Habari yako?
How are you?
Simama.
Stand.
Unaitwa nani?
What's your name?
Naitwa Nabami Esther. Nabami Esther.
Nabami Esther.
Ewe.
Ushafanya biashara?
Have you ever done any business?
Ndiyo.
Biashara nini?
Nauzishaka mabiju.
Mabisho.
Biju.
Mabishu.
Vyuma ya masikio ya dhahabu.
Maskini ya Mungu.
A ring. She sells earrings.
Kwenu kuna laana ya damu.
Ni kweli.
Ornaments. There is a curse.
Wameua.
They've killed that business.
Ni kweli.
They have killed.
Wameua.
They have killed. There is a curse.
Damu ni mbaya dadangu.
Blood is bad.
Nisaidie mtumishi. Tusaidie Baba.
Wameuana wao kwa wao. Hiyo ndio shida dadangu.
They have killed each other. That's the problem.
Ndiyo.
Kitu ambacho kinawakabili, wameuana wao
What faces you is that they, your
Kwa wao.
kwa wao, wamemwagana damu.
family, has shed blood.
Ndugu kwa ndugu.
Brethren have shed blood.
Wewe ni mtoto wangapi kwa babako?
What's your birth order to your father?
Kwa babangu niko, kwa mama yangu niko mtoto wa kwanza.
Uko umetokea wapi?
Where are you from?
Natokea DRC Congo.
Kongo.
Ndio.
Oh. Yesu akurehemu.
May Jesus have mercy on you.
Piga Yesu makofi kwa ajili yake.
Celebrate Jesus for them.
Nazungumzia swala la biashara kwa sababu naiona nyota yako mbali sana.
I speak about business because I see her star far away.
Ndio baba.
Ulitakiwa uwe umezunguka maeneo mengi duniani
You're supposed to go through
Ndio mtumishi.
kufanya biashara, maeneo mengi tu,
the world, do business.
Ndio.
A lot of places.
lakini kila kinachokuja kwenye mikono yako inapoteza thamani.
But whatever that comes onto your hand loses value.
Ni kweli mtumishi, mimi nateseka sana. Sana kabisa.
Ukitoka katika hichi kitu kamtumikie Mungu.
After you're delivered from this
Ndio mtumishi.
Kwa sababu hakuna gharama yoyote ya kukutoa kwenye damu.
captivity, serve God, because there is no price to save you from
Nisaidie Baba.
Hakuna kitu chochote kinachoweza kuwa badala ya damu ya mtu.
blood bondage. Nothing can ever be instead of a man's life.
Ukitoka kwenye hichi kitu, maana utatoka kwa neema ya Mungu.
When you're delivered, you'll be delivered by
Amen.
Asante Baba.
Nenda kawasaidie watoto yatima.
God's grace. Go and help orphans.
Asante mtumishi.
Hiyo ndio itakuwa ni sadaka yako ya kukumbuka siku
That will be your sacrifice of
Asante Baba.
zote.
remembrance.
Kwa sababu damu ilimwagika,
Amen Baba.
Because blood was shed and children were thrown out.
watoto wakatupwa. Umetokea katika mazingira magumu sana.
You are from hard family
Sana mtumishi. Ni kweli Baba.
Yes, kwa sababu ya mambo yaliyoendelea humu.
Ni kweli.
because of things that happen.
Sawa eh? Kwa rehema za Mungu utatengwa na hichi kitu.
Ndiyo Baba.
By God's mercy, you'll be
Na utapenya
Oh yes.
delivered from this and you go
ng'ambo.
Asante Baba.
abroad.
Sawa?
Asante.
Utapenya,
You break
Ngao.
utaenda mbali, lakini utakapofanikiwa nenda kawasaidie watoto.
through. As you succeeded, help
Mayatima.
Hiyo itakuwa ni sadaka nzuri sana na ya kukumbukwa mbele za Mungu, na
orphans. That will be a good offering before the Lord.
Asante Baba.
itakutofautisha na huko uliko toka.
It will distinguish you from your
Mwisho,
Amen Baba.
past.
mtu aliyekudanganya msamehe.
Lastly, forgive the person who deceived you.
Maisha angali unaishi haina mwisho.
Life, as you live, has no end.
Asante.
Usijifungie mlango,
Don't lock the door.
Amen Baba.
kubali kusamehe.
Forgive.
Amen.
Sawa eh?
Sawa mtumishi, sawa mtumishi.
Usijifungie nini?
Do not
Mulango.
Lango la baraka.
close the gate of blessing.
Na usiishi kinyonge. Hapana.
Do not leave wicked.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Samehe ili Mungu akuonyeshe namna mpya ya maisha.
Forgive and cheer up so that God can show you a new of life.
Amen.
Umeelewa vizuri eh?
You understand me?
Asante Baba.
Nyosha mkono wako hivi.
Raise your hand.
Baba, asante kwa sababu ya neema yako.
Father, thank you for your grace.
Laana ya damu isiyotaka mikono yake ishike fedha.
Blood curse that has no one hand to hold money.
In the name of Jesus. Hii laana naitengua katika jina la Yesu.
I destroy this curse in the name of Jesus and declare God's goodness onto her feet and every step of her life from henceforth.
Na kutangaza wema wa Bwana katika nyayo zake na katika kila hatua ya maisha yake. Tangu leo na kuendelea. In Jesus mighty name. Lete mafuta.
Kwa jina kuu la Yesu Kristo, bring anointing.
Lete mafuta.
Bring anointing.
Piga magoti.
Kneel down.
Lete mikono yako.
Bring your hands.
Thank you Jesus for your grace.
The hand of God is at work delivering you now because from the time she has been doing business but she could not succeed, but now the hand of God is at work delivering her by his merciful hand from the curse.
Akitenda, ametenda Mungu wa Eliya. Akitenda. Niangalie.
Look at me, stand.
Simama. Namba chupa tatu ya damu ya ushirika.
Bring 3 bottles of the blood. Fellowship.
Shika.
Take this.
Nitakuonyesha namna ya kufanya. Kila unachokishika ikifika kwenye mkono wako ni kama vile uozo.
I'll show you what to do. Whatever that you hold, when it gets to your hand, is as if it's a rotten thing,
Ndiyo baba.
Hata kama ina thamani.
Ni kweli.
no matter how valuable it is.
Lakini ukimpushi mtu mwingine anaenda.
But when you give it to another person, they make it.
Ndiyo, ni kweli baba. Ni kweli baba, maana wengi ambao nimefundisha kazi wanaendelea, mimi siendelee baba. Ni kweli.
Nisikilize.
Listen.
Kwa damu ya Yesu Kristo nimekuweka kwenye nafasi yako duniani.
By the blood of Jesus Christ, you are set at your position on earth.
Asante baba.
Na kilichozaliwa na roho ni roho.
What is born the Spirit,
Amen.
Hautakuwa hivyo tena.
you won't be so again.
Amen.
Go.
Chapie Yesu makofi.
Sema Yesu nisaidie.